Unadhani familia hupokea vipi uhusiano wa mtoto wao na mtu kutoka taifa jingine? Kuna dhana fulani hivi hata hadi leo akipita mdada wa Kitanzania akapita na mbaba mzungu, yani mwanaume mzungu, yani watu wote watageuka. Bado haijazoeleka kihivyo, yani watu wote watageuka kuwaangalia, na kwenye vichwa vyao sijui wao wanadhani nini, lakini kuna wengine ambao wanawaza kafata hela. Hatudhani kuwa wengi wetu hatudhani kuwa labda ni mapenzi ya ukweli, labda yule mwanaume alimuona yule huyu dada wa Kitanzania akachanganyikiwa kabisa. Lakini sisi hapa kama kawaida yetu, ashatoboa huyo, eh? Kishatoboa huyo, eh? Sasa hivi yani majuu majuu, eh. Lakini not necessarily mzungu, hata akiwa labda mwanamke wa Kitanzania ameolewa labda na mwanaume wa Kinigeria, pia tuna dhana hiyo. Lakini hapa hata tuendi mpaka huko kwenye ndoa, kabla ya ndoa huwa tunapokeaje yale mahusiano? Sisi kama wazazi, sisi kama walezi, sisi kama ndugu, sisi kama jamii, tunapokea vipi uhusiano wa mtoto wetu au ndugu yetu au jamaa yetu na mtu kutoka taifa jingine? Tunafikiria vitu vingapi? Tuna balance balance vipi vipi? Wewe unajua zaidi, na ndio maana tunakupa nafasi ya wewe kujieleza hapa kupitia Big City Breakfast asubuhi ya leo.